Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni kukutana kupitia taarifa zote ambazo tuko mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu kwa Mwijaku hapa amekuwa ni mengi sana baada ya kuwa ameposti video akiwa na mwanadada Wema Sepetu, lakini Mwijaku akisema kwamba mwanadada Wema Sepetu bana rasmi ameweza kuacha pombe, ila mashabiki wamekataa wakasema kwamba Wema Sepetu si mtu wa kuacha pombe leo. Wakasema kwamba katika wanawake ambao ni mastaa wanaokunywa pombe sana, wa kwanza ni Wolper, lakini wa pili ni Wema Sepetu, na Wema Sepetu hawezi kuacha kunywa pombe hata siku na moja. Kwa sababu gani? Watu wanafikia mpaka tu wanasema kwamba labda serikali iingilie kati. Kwa hiyo inaonekana wanaomfahamu Wema Sepetu kiundani zaidi ni mtu ambaye anakunywa pombe mno, ni mtu ambaye anakunywa pombe sana. Huenda anakunywa pombe kwa sababu ya changamoto ambazo alikuwa anazipitia kipindi cha nyuma. Huenda anakunywa pombe kwa sababu alikuwa hana mtu sahihi mwanzoni au mpenzi sahihi wa kudumu naye, lakini amempata Whozu, ameona ya nini mie kwanza kunywa pombe. Hata Vanessa Mdee pia ilikuwa hivyo hivyo. Vanessa Mdee alikuwa anakunywa pombe sana kabla hajampata Rotimi. Kina Dudubaya wanakuambia kwamba walikuwa wakienda club wanamkuta anakunywa pombe, tena alikuwa anakunywa pombe zile kalikali. Lakini mwisho wa siku baada ya kumpata Rotimi, huenda sivyo bado anakunywa pombe, lakini sio sana kama ambavyo alivyokuwa anakunywa pombe kipindi kile yupo Tanzania. Alikuwa na msongo wa mawazo, alikuwa anawaza maisha yake, akiangalia ana jina kubwa sana, lakini hana mafanikio yoyote. Kwa akawa anajikuta yeye ni mtu wa tungi tu, mtu wa pombe tu, mtu wa kunywa. Kwa hiyo Wema Sepetu pia anaweza kawa kweli ameacha pombe kwa sababu kapata mwanaume wake ambaye ni sahihi. Lakini pia watu wanasema kwamba Manunu mbona kama vile anaumia sana kuona Wema Sepetu anabebwa juu. Manunu najua Wema Sepetu ndio maana kipindi kile Manunu kapotea, aliweza kutoa dau kiasi cha milioni 1 kwa yeyote ambaye ataweza kumpata yule mbwa, ikaongezeka mpaka kufikia milioni 3 kwamba atakayempata yule mbwa basi atapata hiyo pesa. Umeona, ni watu wanasema kwamba anamtreat kama vile mtoto wake kwa sababu hana mtoto wa kucheza naye. Kwa yule mbwa ashamfanya kama vile katoto kake, anacheza nako vitu kama hivyo, anafurahia. Sometimes unaona kwenye gari wanazurura wote, kwa maana yake ameshamfanya kama mtoto wake yule mbwa, ndio maana unaona wapo hivyo. Sasa kuna hiyo video aliyoposti Mwijaku.
Wema Abraham Sepetu, niwaambie tu habari nzuri. Wema kaacha pombe. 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 Ile ni news nimeipenda sana. Nimeipenda sana. Kaacha pombe. Wema Nunu, Wema Nunu, Wema Nunu, Wema Nunu. Bwana, Wema ana miezi 5.
Sasa hivi na miezi 5.
Wema Nunu. Wema kaacha pombe ana miezi 5. Hongera mama. Hongera. Hongera. Whozu unafaidi. Whozu unafaidi. Wema. Wema mwepesi hivi, mtamu hivi. Jamani, Wema ameacha pombe, yuko na project kubwa kubwa. Wema Nunu. Bwana Manunu kajike kabisa.
Kajike.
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 Nipe nikumpandishe.
Huyo anasema kwamba Manunu anaona wivu, anataka agongwe yeye. Anasema kwamba Manunu ana wivu sana jamani. Yaani akanaona wivu, kanamuonea wivu Wema Sepetu, kanahisi Wema anaenda kufaidi. Wanasema kwamba Manunu aache kelele. Wanasema kwamba hivi huyo Manunu ni hivi, huyo Manunu ni wa kike au wa kiume? Wanasema kwamba tuko site, tuko site, kata simu, kata simu, Father Bernard. Wanasema mkeo naye ana moyo sana. Yaani Mwijaku unabeba wanawake. Unabeba wanawake ovyo ovyo tu. Kila mwanamke ambaye anakuonaga naye lazima umshike na kumbeba. Mwanamke wako kikweli ana moyo mkubwa sana. Ila inaonekana mlikutana wote. Huenda naye pia huko ofisini kwake huwa anabebwa hivyo hivyo. Wanasema umbwa anasema uongo, sema hamuelewi umbwa nyie. Mwijaku uchelewi kuchafua hali ya hewa. Maana ulianzaga hivyo hivyo hata kwa Bichami ukajikuta umeshachafua hali ya hewa. Wasema wewe Mwijaku umedrip sana kinoma, umedrip mno mzee baba, umedrip kweli kweli. Wasema kwamba ila Mwijaku du wewe ni shida. Wasema kwamba Mungu amsaidie apate mtoto naye siku moja, maana kukaa na mbwa wake huyo, yote hiyo ni kwa sababu hana mtoto. Anamua kukaa na mbwa kuweza kupunguza maumivu ya kutokuwa na mtoto. Wasema kwamba Manunu ni nini jamani? Maana ya Manunu jamani nataka nijue. Wasema da, Manunu hataki utani, kama ni Mwijaku sio poa.
Wasema kwamba umbwa hataki usinichi, anakujua wewe ni sinichi moja tu safi, ndio maana ameamua kukubwekea, umwachie mama yake. Wasema akapumzika tu jamani, aliyekwambia pombe inaachwa ni nani? Kwanza Wema Sepetu ni mlevi kupindukia, hawezi kuacha pombe kirahisi hata siku moja. Wasema huyu Manunu vipi tena jamani? Bibi Browse utafikiri kaitundika kwenye setimila, kumbe imevaliwa mwilini jamani. Bibi acha kumchekesha anayekucheka. Manunu overprotective, anamlinda mamake, hataki mchezo. Wasema kwamba jamani Manunu, mbwa wangu pendwa, anaipenda hii mbwa. Wasema Manunu kaa sema madamu kitambo kimejikunja kingozi, umri umeshaenda tayari, Wema Sepetu kazeeka tayari. Angalieni ngozi yake ilivyoanza kusinyaa taratibu, anaacha anaanza kuzeeka, anakuwa mzee. Wasema hako kaumbwa aise nika. Wasema kwamba Manunu kachaluka kabweka tu, lakini hakakimbizi Mwijaku. Wanasema kwamba aache na madawa ya kulevya ili aweze kuwa sawa, maana pia tunasikia anatumia madawa ya kulevya. Wasema wewe Mwijaku unamjuaje Wema Sepetu hivyo mbele ya Manunu? Okay, ninachokiona Whozu na Manunu kuna mahali watakuja kufika inshallah. Ila tuombe serikali iingilie kati. Okay, tuombe serikali iingilie kati wasije kafikishana pabaya, maana hata Whozu pia huenda Manunu huwa anamkazia. Wasema kwamba Manunu kaona unavyolamba anavyolamba yeye na Mwijaku atakuja kulamba vile vile, akona isiwe kesi, ngoja aanzishe noma. Wasema Manunu anamjua Whozu, huyo hamjui, so ameamua kumwamshia Mwijaku. Wasema kwamba we jamaa vipi kushika mademu za watu, huoni hata umbwa anakupigia kelele? Hemu acha basi hizo shoba za kijinga. Wasema Sepetu, Manunu ana wivu sana Mwijaku, ndio hata Konde Boy Harmonize inabidi awe dogi la kibabe. Wasema akiacha ni teni umbwa, huyu mwanamke hawezi kuacha pombe hata siku na moja, labda viwanda vizuiliwe vyote. Wasema hivi Manunu kumbe ana wivu. Wasema kwamba msusi wa kujitegemea karibu. Okay. Wasema hata sasa, hata kama tukiona hatujui kama alikuwa anatumia pombe tumejua. Wasema kwamba Manunu akajua unamtorosha ndo maana amemind kweli kweli. Wasema mpaka mbwa anakubwekea wewe ni mtu kweli. Wasema kwamba Manunu ana wivu. Wasema kwamba dada yetu kavaa suruali ya Whozu au nyewe mnaionaje? Wasema haka kama Nunu jamani, leteni na part 2 basi, nimependa kalivyo react kama Nunu kamechukia kuona unamshika Wema Sepetu. Wasema kwamba Manunu kamind. Okay, na hizi comment ni nyingi kweli kweli. Manunu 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 Manunu. Wasema kwamba maskini aibu naona mimi. Wema jamani kakonda kweli kweli, alafu zee unamwandama amekonda hadi sio vizuri. Wasema huyo Manunu ana kilanga kweli kweli. Naona upo mawindoni unamtaka na Wema Sepetu. Tutakufunga we baba, tutakufunga tena, tutakufunga kweli kweli. Acha mazoea na wake za watu, acha mazoea na shemeji yetu. Acha mazoea kabisa. Wakimzuia Mwijaku aache mazoea na Wema Sepetu. Bwana, hizo ni comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini, tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you.